Katika shule ya upili ya wavulana ya Kakamega amefariki jana jioni katika tukio la kushtua alipokuwa akicheza mpira na wenzake. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Julius Mwambili, marehemu David Owino Oduor alianguka ghafla akiwa uwanjani na kukimbizwa hospitalini ambako alithibitishwa kufariki muda mfupi baada ya kufikishwa, ingawa uchunguzi rasmi wa chanzo cha kifo bado unaendelea. Inakisiwa kuwa huenda mwanafunzi huyo alikuwa na tatizo la moyo. Nambili amesema kifo hicho kimetia wasiwasi na kuzua woga miongoni mwa wanafunzi. OCPD wa eneo la Kakamega ya Kati Vincent Cherutich amesema mwanafunzi huyo alikimbizwa katika hospitali kuu ya Kakamega ambapo alithibitishwa kuwa ameaga dunia. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Kakamega.
Aliporuka juu akijaribu kufunga bao, mpira ikamguza. Aliporudi chini akazirai, na wenzake kwa haraka sana wakamchukua kwenye zahanati ya shule. Daktari wa shule akamshughulikia na nikapata habari, nikawaelekeza ya kwamba ni bora wampeleke kwenye hospitali kuu ya rufaa ya Kakamega. Walifanya hivyo na kufikia mwendo wa saa 6:30 walipokuwa wamefika kule, daktari wa zamu alipomuangalia na kudadisi akagundua kwamba kijana alikuwa amepoteza maisha. Jina lake ni David Owuor, wa kidato cha tatu. Ni mwanafunzi pia ambaye anatia bidii darasani, alikuwa above average. Ni mwanafunzi ambaye tulikuwa na matumaini ya kwamba angekuwa mtu wa kutamanika katika ulimwengu wa sasa. Alikuwa anacheza kwa tuseme ligi ndogo ya shule, sababu wakati huo haikuwa ni ile competition ungesema ni Green Commandos wamehusika. Hapana, ilikuwa ni ile watoto wanajifurahisha tu, wana mpira wao darasani, ule wanautumia kama darasa dhidi ya wengine ambao walikuwa na compete na wao hapo jana. Naomba ya kwamba tuwe watulivu, hata madaktari wakijaribu kujua ni chanzo kipi kilisababisha mambo haya yatendeke vile ilivyotendeka, sababu hana historia ya ugonjwa, hana underlying factors. Wale walikuwa wakicheza naye waliathirika kihisia, kwa sababu walihusika moja kwa moja tangu alipo zirai uwanjani, wakambeba mpaka kwa zahanati na wakaenda naye. Ili tuchukua muda kuwaleta katika hali yao ya kawaida, na ndio sababu kama shule tumeweka mikakati. Tumekuwa na maombi leo asubuhi.